Wanafunzi wa kidato cha nne wameanza mitihani ya taifa nchi nzima, ambapo mkoani Manyara idadi ya wanafunzi wanaofanya mtihani huo mwaka huu imepungua kwa asilimia 4.1 ikilinganishwa na idadi ya waliofanya mtihani huo mwaka jana.
Wanaofanya mtihani huo kwa mwaka huu ni wanafunzi 12,867 ambao ni pungufu ya watahiniwa 538 ikilinganishwa na watahiniwa 13,405 wa mwaka jana. Nico Mwebale kutoka Manyara na taarifa kamili.
Afisa elimu wa mkoa wa Manyara Arnold Msuya amesema upungufu huo unatokana na sababu mbalimbali.
Kwanza, kuna kundi la wanafunzi ambao wamekariri madarasa, kuna watoro, kuna wanafunzi ambao kwa bahati mbaya wamepata mimba, kuna wanafunzi waliohama kutoka shule, kutoka mkoa wetu kwenda mikoa mingine, lakini pia kuna wanafunzi ambao kwa bahati mbaya walifariki. Kwa hiyo hiyo imesababisha idadi ya watahiniwa mwaka huu kupungua, lakini upungufu huo pia unasababishwa na idadi ya wanafunzi walioingia form 1 mwaka ule kundi hili lilipoanza kidato cha kwanza.
Msuya amesema kati ya watahiniwa hao 10,178 ni kutoka shule za serikali, watahiniwa 1629 ni wanafunzi wa shule za sekondari binafsi na watahiniwa 560 ni wale wa mtihani wa maarifa yani QT. Amesema mpaka sasa hakuna changamoto yoyote iliyojitokeza. Hata hivyo, amewaasa wasimamizi wa mtihani na watahiniwa kuwa waadilifu katika kipindi chote cha mtihani.
Kazi hii inaamua maslahi na maisha ya wanafunzi. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini ili wanafunzi wapate haki yao ya msingi, mwanafunzi afaulu kulingana na uwezo wake.
Baadhi ya watahiniwa wamesema wamejiandaa vyema na mtihani huo na kuwaasa wenzao wanaopenda njia za mkato kuacha kufanya hivyo.
Tumejiandaa vizuri na mtihani unaofuata na tunaamini tutapata division 1.
Hasina uoga wowote katika kujibu mtihani huu, najiamini kwa sababu walimu wametufundisha.
Kwa kila kitu unachokipata ukiamini, wasiamini kabisa huo udanganyifu wanaopata. Kwanza inapoteza muda wa mwanafunzi, alafu pili yani yale unayokuwa umeyasoma wewe unaweza ukayapoteza kwa kupata yale unayopata mengine ambaye si ya kweli.
Tobias Rupagalo ni mwalimu wa taaluma wa shule ya sekondari ya Mbagara iliyopo mjini Babati ambaye anawasihi watahiniwa kuondoa hofu wakati wa kufanya mtihani.
Walimu wao tunaamini kwamba watakuwa wameandaa vizuri na sio na wasiwasi kwa lolote, na watafanya vizuri mitihani yao. Hakuna jipya kwenye chumba cha mtihani, mitihani ni ile ile, waliotunga ni walimu wale wale ambao wanafundisha darasani kila siku.
Kutoka Babati mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.